Then I think we have a date with you, Bwana Director General wa KWS. I will not stop at anything kwa sababu haki ya Brian lazima ipatikane, na wewe pia kama umepeana instruction huyu wakili akuje awakilishe wahalifu, then hata wewe we will hold you to account. So tuko hapa leo Nakuru Law Courts. Tulisikia wiki jana ya kwamba kuna wale walihusika kwa mambo ya utekaji nyara wa ndugu yetu Brian. Tumekuwa tukingoja haki itendeke na tunashukuru sasa tunaona mwangaza pale mwisho ya kwamba haki ya Brian itatendeka, kwa sababu wale maofisa sita ambaye walihusika na kutajwa wote wamekuwa mbele ya koti siku ya leo. Mwanzo nichukue nafasi hii kuwashukuru idara ya DCI kwa kazi nzuri ambaye wamefanya kufanya uchunguzi wao wa kina na uchunguzi wa ndani na kuweza kutoa kupeana findings zao na kumwambia ofisi ya ODPP wachukue nafasi ya kuleta hawa kotini, na siku ya leo wamefika kotini. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba familia ya Brian, mama Brian, bibi yake, mandugu zake na marafiki wake wote na wakazi wa Nakuru Town East Constituency watapata nafasi ya kupata majibu ambayo tumekuwa tukiuliza zaidi ya miezi 5 imepita. Niseme ya kwamba DCI imefanya kazi mzuri, Office of the ODPP, asanti sana kwa kuweza kuchukua hatua na kwanza kulete kikomo kwa hii maneno. Sijawahi tumia jina utekaji nyara, lakini kwa sababu DCI wametumia hiyo jina, nitasema kwamba ni mzuri ya kwamba hawa maafisa sita wachukuliwe hatua ya utekaji nyara wa ndugu yetu Brian, among so many others ambaye hawajawahi kuletwa katika hii hali ya Brian. Lakini unajua ushindi kwa Brian, haki kwa Brian italeta haki na ushindi kwa wale wengine ambaye hata kesi zao hazijawahi kuwa kuripotiwa hapa. Lakini kitu ya kushangaza ambaye hata mimi nimepatwa na butwa ni kwamba mimi kama David Gikaria ninaposhtakiwa, na nimeshtakiwa mara kadhaa, ya kwamba kuna mambo ambaye pengine nimefanya kugombana na serikali mahali, I'm charged on a criminal offense. Na nilikuwa mbunge, nilikuwa diwani hapa, hakuna hata siku moja nishawahi chukua wakili ama the legal counsel wa kule bungeni kuja kuwakilisha mimi, kwa sababu haiwezekani, ni kinyume na sheria kweli. Katika sheria zetu za katiba, katiba namba 59 inawaashiria haki ya mwenye ameshtakiwa, na hiyo haki haijasema ati apatiwe legal services kwa sababu ni civil servant. Nimeiangalia yote kutoka juu mpaka chini, hakuna mahali article 49 imesema ya kwamba apatiwe. Imesema katika kipengee cha B ya kwamba niko na haki ya uwakilishi ya wakili, lakini haiwezi kuwa wakili atatoka kwa serikali. Na ninakubaliana na wakili wa upande ya kina Mama Brian anaposema yule mtu ambaye amekuja ni wakili wa KWS, alafu anasema anakuja kuwakilisha kwa sababu hawa ni wafanyikazi wa KWS. Hiyo ndio kitu ambayo imenishangaza. Lakini kwa sababu mawakili wetu wamepeana mwelekeo kwa kupinga yule wakili ambaye amekuja kuwakilisha wale sita na kusema huyu ni mwajiri, analipwa na pesa za kutoka ambazo zina za umma kuja kuwakilisha watu ambaye wamefanya kufanya sheria kinyume as individuals. So hiyo tunangoja, wamepinga some preliminary objection ya kwamba huyo wakili hawezi wakilisha, na tunakubaliana na wao. Na jaji vile ametoa uamuzi saa 9 tutarudi tena hapa kusikiza kama wale atatoa uamuzi wake kulingana na preliminary objection ya kusema yule wakili amekuja kwa niaba hawa sita hana nafasi, na kama anataka, kama vile wakili Koech amesema, ako na nafasi kubwa, aandike barua ya kuacha kazi kama mwakili kule kwa KWS, Na aanze sasa kuja kwa upande huu mwingine, aanze kuwakilisha watu kibinafsi kama vile inavyoashiriwa kwa kisheria. Na hivyo ndio tunasema ya kwamba tutakuwa hapa saa 9 kwanza tusikize uamuzi wa hiyo ambaye preliminary objection ambaye imefanyika, alafu ndio tusikie pia plea ambaye itachukuliwa na wale sita. Ya pili, kama mbunge, sheria ni kitu ambaye imewekwa kujaribu kuleta usawa katika jamii. Na mimi kama mbunge nimesikia ya kwamba wakili wa idara ya serikali anaweza kuja kuwakilisha. Nafikiria nitapeleka mswada kule bungeni kuuliza idara husika tunapongoja pia uamuzi wa jaji. Hata mimi kama mbunge sasa ni mzuri tujue na tupate kujua, je, wakili wa serikali anaweza kuja kusimamia mtu ambaye amefanya uhalifu kivyake kama mwana Kenya? Hiyo ndio kitu ambaye sasa imenipata kwa kushangaa, na nitaomba kamati ya ile legal Justice and Legal Committee wanipatie pengine kuuliza swali kama kuna uhaki ya kwamba wakili wa serikali anaweza kuja kuwakilisha, na basi kama ni hivyo, macriminals wote wawe wanapewa hiyo nafasi ya kuwakilishwa na mawakili wa serikali. La kama si hivyo, then ni lazima serikali, yule KWS iambie yule wakili wao ajiondoe, na kama ni lazima aendelee, awache kazi kwa KWS, a resign, alafu akuje awakilishe hawa sita. Lakini ni kitu ambayo imetupatia changamoto pia. Hata sisi tunataka kujua, is it possible that you can be able to do that, that you can get legal representation when you have a criminal offense? Na mimi nimesema mara ile kidogo nimeshtakiwa hapa na pale kama Gikaria David, sijawahi pewa mwakilishi wa sheria kutoka bungeni kuja kuniwakilisha, sababu nimeshtakiwa kama David Gikaria. Lakini ikishtakiwa bunge National Assembly, basi hiyo yule atakuja. Kwa hivyo tungojee saa 8, saa 9 ile tusikie uamuzi. Na niseme ni asante sana kwa mawakili kwa kuweza kutoa sababu za kupinga ya kwamba wakili wa serikali hawezi kuja kuwakilisha. Yule amesema amefanya nyingi. So hivyo ndio ikiwa zinafanyikanga, je, tumekuwa tukifata sheria? Na hiyo ndio tuambiwe hizo nyingi ni gani na matokeo yake ilitokea wapi, ndio tujue kama waliwachiliwa, kama wale wa hizo makesi za zamani walifungwa, ni KWS ilichukuliwa hatua ama ni wale individuals ambaye. Lakini ya muhimu ni ambaye wakili moja amesema, yule wakili ambaye amesimama kusema anawasimamia, he fell short of saying then the instructions came from the KWS ya kuabduct Brian Odhiambo. Kwa hivyo kama angesema the instructions came from KWS, then ako na haki ya kuwa pale. Sasa ndio tuanze kupambana na KWS kuchukua hatua kwa yule mkuu ambaye anaendesha mambo ya KWS, Bwana Kinga, anaitwa Kinga, Director General. Sasa mimi I think I have a date with you in parliament. Kama imekuwa ikitendeka kama vile amesema, ambaye tunatumia pesa za serikali ambazo hatujaweka bajeti yoyote kuja kusema ati abductions ikifanyika ama mambo machafu ikifanyika katika idara ya KWS, anapeana mawakili waende wakawakilishe the Rangers, then I think we have a date with you, Bwana Director General wa KWS. I will not stop at anything kwa sababu haki ya Brian lazima ipatikane, na wewe pia kama umepeana instruction huyu wakili akuje awakilishe wahalifu, then hata wewe we will hold you to account. We will be responsible for the so much court costs ambazo zimetokana na hiyo kesi, kwa sababu ikisemekana wakili alipe, then inamaanisha KWS wamekuwa na mimi sijawahi ona tumetenga pesa bungeni ya KWS kwenda kuwakilisha legal services kwa watu ambaye wanafanya makosa ya criminality as individuals. So Bwana Director General, I think we'll have a date with you in Parliament. I'll be bringing a lot of motions. Nitaambia wakili wangu tukae chini na tuangalie. Na mimi nasema hivi ni kwa sababu imetokana na admission ya huyu wakili wako ambaye amesema hii si moja, kuna kesi nyingi ambayo wamekuwa wakienda kuwakilisha ambayo are of criminal nature and for an individual. Asanteni sana.
Sana kwa sababu mheshimiwa ameshazungumza na tulikuwa wote kule ndani sorry, tukaona vile mambo imeenda. Yangu tu ni kwamba kukumbusha familia ya Brian, tulipoanza hii mambo tukiongozwa na mbunge wetu hapa, tuliwahakikishia kwamba hii mambo hatutawachilia na itasukumwa mpaka mwisho, na kuna watu walifikiri labda tulikuwa tunafanya siasa wakati hiyo, lakini wamejionea kwamba tumekuwa na hii maneno kuanzia mara ya kwanza, enzi ya fujo ya maandamano, mpaka mahali tumefika leo hii ambapo hawa washukiwa wameweza kuletwa kotini ili waweze kushtakiwa rasmi, kesi iendelee. Kwa hivyo yangu tu ni kupeana guarantee kwamba tutaendelea kushirikiana kama viongozi kuhakikisha kwamba familia ya Brian, mama yake na mke wake waweze kupata haki, na hawa maaskari mwishowe lazima watuelezee Brian kama yuko hai ama hayuko hai, na mahali Brian yuko, whether dead or alive, watupatie Brian ili familia ipate closure, hii mambo tuimalize na haki itendeke kwa wale ambao wamedhulumu huyu kijana kwa kutumia mamlaka yao ama kwa kutumia kifua eti kwa sababu wao ni maaskari wa serikali. Tunashukuru Mungu kwa hii hatua ambayo tumefika mpaka sasa. Tuko na mawakili wazuri na vile mmesikia tunarudi hapa saa 9 ili tuweze kupata mwelekeo na tuendelea kusimama na familia hadi mambo iweze kufika mwisho. Asanteni.